Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Aletius TV mahali popote pale ambapo unatutazama na wakati huo unatutegea sikio. Ni siku nzuri tena ya siku ya leo ambapo ni Alhamis, ninakuletea wasifu wa kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans alimaarufu Yanga Sports Club, na hapa ninakupa wasifu wake uweze kujua alizaliwa lini, kazi alizowahi kufanya, lakini pia timu mbalimbali alizowahi kupitia kabla ya kuja Dar es Salaam Young Africans, lakini pia utapata nafasi ya kujifunza na kuweza kuelewa mambo mbalimbali yanayomhusu kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ni kusii ufuatane pamoja nami uweze kusikiliza na kuelewa ni kocha wa namna gani ambaye Yanga imeweza kuingia naye kandarasi mpya. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment mahali popote pale ulipo. Kiufupi, kocha wa Dar es Salaam Young Africans anaitwa Manqoba Mngqithi, wengine wanamuita. Huyu ndiye kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans ambaye amekuja kuchukua mikoba ya aliyekuwa kocha mkuu Pedro Goncalves. Kocha huyu amekuja kuchukua mikoba ya Pedro ambaye amehudumu kwa takribani zaidi ya mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kocha huyu alizaliwa mnamo tarehe 25 mwaka 1971 mjini Mzik Kol, tunasema kwa KwaZulu Natal kule nchini Afrika Kusini. Kocha huyu kabla ya kuingia kwenye karia ya mpira amewahi kuwa mwalimu wa sekondari na amefundisha masomo ya sayansi katika chuo kimoja kule nchini Afrika Kusini. Na kwa sasa nikuletee wasifu wa timu ambazo aliwahi kufundisha kocha huyu Manqoba. Timu alizowahi kufundisha ni pamoja na Maritzburg City ya Afrika Kusini, Moja United na hii ni timu ya Afrika Kusini, University of KwaZulu Natal ni timu ya Afrika Kusini, Golden Arrows na hii ni timu ya Afrika Kusini ambapo amefundisha kwa vipindi tofauti, kwa maana ya kufundisha vipindi viwili. Amefundisha Amazulu, Chippa United ya pale nchini Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns amekuwa kocha msaidizi, lakini pia akawa kocha mwenza na baadaye kuwa kocha mkuu. Kwa upande wa mafanikio, amepata mafanikio makubwa akiwa na timu ya Mamelodi Sundowns ambako amebeba ubingwa wa ligi ya Afrika Kusini mara tano mfululizo, CAF Champions League mara moja mnamo mwaka 2016, Nedbank Cup mara moja, CAF Super League amebeba mara moja, MTN 8 mara mbili. Kwa kiufupi ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa pale nchini Afrika Kusini, lakini pia ni kocha ambaye anaheshimika kwa maana ni miongoni mwa makocha 10 bora ambao wanapatikana katika taifa la Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaweza kusema Yanga imepata chuma kweli kweli. Endelea kufuatilia kile ambacho mara nyingi kinakujia kupitia Aletius TV, lakini kwa sasa hebu nikupitishe kidogo katika eneo la mfumo anaopenda kutumia kocha Banka. Mara nyingi hili jina ni gumu kweli kweli, lakini mara nyingi kocha huyu amekuwa akipenda kutumia mfumo wa 4-3-3 kwa maana ni mfumo ambao unaifanya timu kumiliki mpira, inaifanya timu kucheza kwa maana ya kufanya mashambulizi kwenye eneo la mpinzani, lakini pia ni mfumo ambao unaifanya timu kuweza kujilinda. Kwa hiyo niseme kwamba mfumo ambao kocha wa Dar es Salaam Yanga Africa, kocha mpya anaotumia ni mfumo ambao unaendana na falsafa ya Dar es Salaam Young Africans, hivyo ataweza kuwasaidia wananchi. Sasa nini mategemeo ya Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kumpata kocha huyu? Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Yanga inatoa upinzani mkubwa katika mashindano yote ikiwemo ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, lakini pia hata katika mashindano ya kimataifa. Hilo ndio lengo kuu la kuhakikisha Yanga inampata kocha mwenye uzoefu wa mashindano mbalimbali ili aweze kuisaidia klabu hiyo kuhakikisha inatoa upinzani mkubwa katika mashindano mbalimbali. Na hapa sasa niweze kuuliza nini maoni yako, unaweza ukatupa comment yako hapo Tukaweza kuisoma nasi tukajadiliana moja kwa moja, wakati ambapo unaendelea kusikiliza na kutazama kile kinachoendelea kupitia Aletius TV. Hii ni chaneli yako, karibu uweze kurusha komenti yako hapo, nami nitaisoma na kuirusha mbashara kabisa. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment, na muda mwingine pia wasiliana nasi kupitia namba zetu za simu 0783123248. Utatupata kwa ajili ya matukio mbalimbali ambayo utakuwa unahitaji, lakini pia tutafute kwa namba yetu nyingine ya 0763351707 na hapo utawasiliana nasi moja kwa moja. Una tukio lolote mahali popote pale, namba yetu ya WhatsApp ni 0783123248. Karibu sana.